Habari wapendwa wangu, naomba mniambie kama mngependa niwe naendelea kushare videos za mapishi mbalimbali ambayo nayaweza kuyapika na nyinyi mkajifunza. So leo tunapika hizi potato wedges ambazo tunazichanganya na limao pamoja na kitunguu. Tunaanza kwanza kwa kuandaa viazi vyetu kama hivyo, tunazikata vikubwa vikubwa, sio kwamba tumekosea, ndio maana tunaziita wedges na sio chips. So nimeweka chumvi hapo, ninaweka pia na maji kwa ajili ya kuvichemsha kidogo. Kwa hiyo vinafaa kuchemka kidogo ili viweze kuiva kwa asilimia chache tu. Kwa hiyo utavichemsha, itategemeana na wingi wa viazi vyako. Kwa wingi ambao mimi nilikuwa napika, nimechemsha kwa kiasi kama dakika 5 mpaka 7 hivi, isizidi hapo. Maanake lengo letu viazi visiive kwa kuchemshwa, bali tuchemshe kidogo alafu viende kuivia kwenye kukaanga. So hapo nimevitoa, nimeviweka kwenye chujio la kuchuja maji kuhakikisha kwamba maji yote yameisha. Unaweza kuviona vinakakala kidogo kwa mbali, lakini kwa sababu tulitia chumvi. So hapo naenda moja kwa moja kuviweka, baada ya kuwa vimechuja maji vizuri, naenda kuviweka kwenye chombo changu cha kukaangia ambacho ndio hicho nimekiandaa. Mafuta yasiwe makali sana, yani yasipate moto kupita kiasi, na yasiwe pia ya baridi zaidi. Kwa hiyo weka mafuta yapate moto wa kiasi, halafu viache viazi vyako viweze kuiva taratibu. Pembeni utaandaa vitunguu ukiwa umevikata vyembamba vyembamba kama tunavyokata vya kachumbari. And then utaviwekea chumvi na kisha utaviwekea na limao. Utaviacha vikae hapo wakati viazi vyako vinaiva. Make sure viazi vyako unaviangalia mara kwa mara, lakini usivikoroge kabla havijaanza kukauka, visije vikamomonyoka. Kwa hiyo hakikisha vimeanza kukauka ndio utakoroga kuvigeuza ili viweze kukauka vizuri sehemu zote na kumalizikia kuiva. Utafanya hivyo mpaka uwe umehakikisha kwamba viazi vimekuwa na ka golden color hivi, golden brown. Hapo ndo utajua kwamba tayari vimekuwa tayari kama hivi ambavyo vinaonekana kwenye video. So moja kwa moja utavitoa na kuviweka kwenye chombo ambacho utakuwa umeandaa kwa ajili ya kuserve. Utaviweka viazi vyote hapo, na kule pembeni kumbuka uliweka limao pamoja na chumvi kwenye vitunguu vyako ili kuondoa ule ukali. Basi utaviosha vitunguu vyako kuondoa ile chumvi pamoja na limao uliokuwa umeweka, halafu utaweka tena chumvi nyingine pamoja na limao, utachanganya vizuri. Na ukisha kuwa umechanganya vitunguu vyako vizuri, utavichanganyia sasa hivyo vitunguu kwenye viazi vyako. So tunaviita hivi
Onion wedges with lemon. I promise you, yani ni vitamu, ni vitamu. Hapo limao imekolea, kachumvi kamekolea. So kiukweli ni vitamu sana. Unaweza ukaamua sasa kula na protein of your choice. Unaweza ukala na kipande cha kuku wa kukaanga, kuku wa kuoka, unaweza ukala na nyama, unaweza ukala na maini, samaki, anything ambacho utachagua. But it's something different and yummy.